Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Philip Anyolo.
Milele amina. Asante.
Ni matumaini yangu umekuweko katika huu mkutano tangu siku ya kwanza mpaka leo. Ningetamani walau uweze kumweleza yule ambaye hajapata nafasi ya kushiriki katika huu mkutano ni kitu gani ambacho yeye anapaswa kukitekeleza katika ulimwengu huu ambao tumeambiwa ni nyumba yetu sisi ya kudumu.
Ni ambacho ningependa kumwambia mwenzangu na kuambia wenzangu ni kuwa mazingira ndimo nyumbani kwetu. Mazingira ndimo kuna kila kitu, kila chochote tunachohitaji kwa maisha yetu. Katika mazingira yetu kuna vyakula vyetu, katika mazingira yetu kuna wema wetu, katika mazingira yetu kuna sisi wenyewe ubinafsi wetu. Mungu alituumba na hakututenganisha na mazingira, ili ya kwamba alituumba ya kwamba tuweze pia kuyalinda mazingira kulingana na mapendo yake. Tuyatumie kulingana na mapendo yake ili ya kwamba tuyategemee na yatutegemee hata sisi. Kwa hiyo basi tunavyoelezwa na Baba Mtakatifu, mazingira na sisi binadamu ni kama dada ama kaka na kaka. Kwa hivyo tunaweza kuishi pamoja, bila mwingine hatuwezi tukaishi. Kwa hivyo mazingira ni jambo la muhimu sana na ambalo tumeshasahau. Nakumbuka tukiwa tulikuwa wadogo katika shule zetu za primary tulizingatia sana mazingira, kulinda mazingira ya eneo ya shule yetu, na hivyo hivyo pia tulikuwa tunaenda hata mazingira ya nyumbani. Hivi kwamba Baba Mtakatifu anarudia mambo ambayo ya kindani kabisa, ya kifamilia kabisa, ili ya kwamba tunavyolinda mazingira tuweze pia kuwa na furaha na ulimwengu. Kwa sababu mazingira yakiharibika, sisi wote pia tunateseka.
Na kushukuru sana Baba Askofu Philip Anyolo kutoka Kenya. Umezungumza masuala mengi sana na mazuri kwamba ni wajibu wa sisi hapa kila mmoja katika sehemu yake kuweza kuyalinda mazingira. Ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea iwapo jamii au wanajamii hawatoyalinda vizuri mazingira? Ni vizuri kufahamu upande wa pili, iwe ni rahisi kabisa kwamba kila mtu ajue ni kwa nini anapaswa kulinda mazingira.
Mazingira yasipolindwa vizuri, sisi wanadamu tunaathirika, kwa sababu mazingira kama hayapo, hatuna chakula, hatuna vyakula, na vile vile tutaanza pia mivutano katikati yetu. Tunaona kweli hata sehemu mbalimbali ambapo mazingira sio mazuri sana, pengine kwa sababu ya ukame ama kwa sababu fulani ambayo pengine imesababishwa na mvua nyingi ama pasipo mvua, huwa watu wana mifurutano sana ya kwamba watapata nini, watakula nini na kadhalika. Pia basi ni kwamba mazingira yanalinganishwa na pia wema wetu, yanalinganishwa pia na usalama wetu na heshima zetu na utii wetu pia hata sisi wenyewe. Tunafurahi hata ukiwa katika familia, ukirudi katika familia unafurahi kuona ya kwamba kuna mti fulani wewe mwenyewe ulioupanda ama ukauotesha. Kuna maua fulani ambayo unaweza yanafurahia nyumbani, yanaleta hata viumbe vingine, yanaleta nyuki, yanaleta ndege, yanaleta kila kitu, na kutakuwa na sifa nyingi nyumbani na furaha nyingi katika mazingira kama hayo. Kwa hivyo naturally, kawaida mazingira ni jambo la muhimu.
Na kushukuru sana Baba Askofu. Tunamalizia kuhitimisha mkutano mkuu huu wa 20 wa AMECEA, ikiwa ni maandalizi mengine tena ya mkutano mwingine wa AMECEA. Naomba ujumbe wako kwa yule ambaye atakusikiza wakati mnamalizia kuhitimisha huu mkutano.
Mkutano huu ambao tunaoendeleza saa hizi utusaidie tuweze kukamilisha yote ambayo tutakuwa tumeamua katika mkutano huu, ya kwamba tuyote tuyafanye, tuyatende na tuishi hivyo, iwe ndio mwongozo na mfano wa maisha yetu kwa wengine wote wanaokuja siku za usoni.
Asante sana Baba Askofu Philip Anyolo, Mungu akubariki sana.
Asante. Na wewe pia ubarikiwe. Mkutano huu, kongamano ili iweze kubarikiwa pia. Dar es Salaam ibarikiwe. Rafiki zetu wote wa hapa Dar es Salaam, wa hapa Tanzania, ndugu zetu wabarikiwe sana. Mungu awajalie afya nzuri ya mwili na pia afya ya roho, awape nguvu zote za kushinda lolote ambalo ni la kiovu ambalo linaweza kuharibu mazingira. Awajalie wema wake, upole, utii na hata unyenyekevu, ili basi waendeleze kazi zake katika maisha yao. Asante.
Asante, wasalimie Kenya.
Asante. Asante.